Kila nikikaa naona haitoshi kwa jinsi ambavyo ninashukuru, kwa sababu ni mambo mengi yanaendelea kufanyika. Wapo wengi ambao wanaendelea kunipigia simu wakinitia moyo, wengine wakiniambia wamefunga, walikuwa kwenye maombi ya kufunga na kuomba kwa ajili ya kuniombea.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Karibuni tena ndugu jamaa na marafiki. Kama ni mgeni kwenye akaunti yetu, usisahau kusubscribe na kulike video zetu. E bwana, ile akaunti kubwa kwanza imeenda. Kuanzia sasa hivi guys, tunaanza kutumia hii account. Kama ni mgeni kwenye akaunti yetu guys, usubscribe na utufollow. Usisahau kutufollow kwa sababu ile kubwa wameenda nao, so tumerudi na hii. So unaelewa tena mambo yanavyoendaga, yani wakiona waelewelewi wanaenda na wewe. So ile account kubwa imeenda, so nawaomba mashabiki zangu, yoyote ambaye hujawahi kusubscribe na unaangalia hizi content, please usubscribe, usiende bila kusubscribe. Thank you very much. Sasa tunaenda kwenye video yetu. Video yetu ya leo, bibi kwanza, bibi wa taifa leo tena ameongea na hali yake sio nzuri kwa kweli. Bibi wa taifa hali yake sio nzuri, anaumwa, ana shida, yani mambo ni mengi, unaelewa Kiafrika, afu ni mtu mzima, hana ile maisha kujiendeleza sasa hivi. So kuna kipindi nakumbuka Gen Z walifanya mpango mkubwa sana, walimchangia nadhani mpaka kwenye milioni 5 sijui milioni 7 zimefika. Yani amepewa hela la kuwa ni idadi kadhaa siwezi sema, lakini nakumbuka kuna mchango alifanyiwa bibi wa
Tena Watanzania wenzangu, nikiwasalimu, Bwana Yesu asifiwe. Asalamu alaikum. Mwanakondoo ameshinda, tumfuate, na hali kadhalika. Nimekuja mbele zenu kuendelea kushukuru kwa sababu naona kila nikikaa naona haitoshi kwa jinsi ambavyo ninashukuru, kwa sababu ni mambo mengi yanaendelea kufanyika. Wapo wengi ambao wanaendelea kunipigia simu wakinitia moyo, wengine wakiniambia wamefunga, walikuwa kwenye maombi ya kufunga na kuomba kwa ajili ya kuniombea, na walipohitimisha maombi walipiga simu wakaomba pamoja na mimi. Na wapo wanaonijulia hali kila siku, asubuhi, mchana na jioni na usiku, wakitaka kujua tu naendeleaje. Ni upendo wa ajabu, na mimi siwezi kunyamaza nikasema kwamba maadamu nilitoa shukurani za dakika 2 zinatosha. Hapana, naona hazitoshi. Kwa hiyo naendelea kuja mbele zenu nikiwashukuru Watanzania wenzangu kwa jinsi ambavyo mmejitoa kwangu na kwa jinsi ambavyo mnazidi kunifuatilia na kutaka kujua ninaendeleaje. Ninamshukuru Mungu kwa ajili yenu nyote, kwa ajili ya Watanzania wote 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 bila kubagua. Ninamshukuru Mungu sana na najivunia kuzaliwa katika nchi ya Tanzania, Tanganyika. Namshukuru Mungu sana kwa sababu Mungu alitupa moyo wa ajabu sana wa Tanganyika kwa ujumla, na Watanzania ni watu wakarimu, ni watu wenye kujali, ni watu ambao tatizo la mwingine analichukulia kama la kwake. Kwa kweli namshukuru Mungu kwa ajili ya hilo, na nakuja kwenu nizidi kuwashukuru, niseme asante, asante, asante. Asante katika jina la Yesu, na Mungu wa mbingu na nchi aliyewaumba awabariki mno mno mno. Ninasema asante. Kwa siku ya leo napenda tu kutoa taarifa fupi juu ya afya yangu. Siku ya leo nimeona kuna unafuu kiasi, kwa sababu nilikuwa ninavimba miguu, yani inakaza kama vile ipasuke, na nilikuwa sijui sababu. Nilikuwa sijui sababu na hata sasa sijui sababu. Lakini kwa siku ya leo ile miguu imeachia, kule kukaza kumeachia. Namshukuru Mungu kwa sababu kulikuwa kunaambatana na maumivu makali sana sana, na nazidi kufanya mazoezi. Mungu ambariki sana aliyenipa mashine ya kufanyia mazoezi. Mungu ambariki sana na wabariki wengine wote waliojitoa, kwa sababu bado naendelea kutumia dawa za presha na za kisukari. Ni kitu cha kushangaza sana, kama jana nilikuwa na sukari 4.3, leo nimepima asubuhi nakuta nina sukari 2.9. Hata sielewi mahali ambapo napaswa kuwa na sukari 5, lakini nakuwa na 2.9. Ila pressure ilikuwa iko juu, lakini kwa jioni ya leo pressure imeshuka kidogo, imeshuka kidogo. Kwa hiyo ninamshukuru Mungu kwa jinsi ambavyo mlijitoa kwangu na kuweza kupata matibabu yanayostahili. Nilienda kwenye hospitali kubwa kwa ajili ya vipimo. Vipimo vingine vilionyesha nina homa ya ini na vitu kama hivyo. Lakini namshukuru Mungu, ila waliniambia kwamba ni kitu kinatibika. Mimi namshukuru Mungu kwa sababu kitu ambacho kilikuwa kinanisumbua sana ni miguu kuvimba na kukaza pamoja na ganzi. Mpaka napata ile stroke tayari miguu ilikuwa na ganzi na mkono wake ulikuwa na ganzi. Na ilipiga upande mmoja wa kushoto mpaka kuanzia kwenye lips za kwenye mdomo. Lakini sasa sijasikia mdomoni huko. Namshukuru Mungu aliyeniachia kinywa cha kuongea. Ameniachia mdomo wa kuzungumza. Na maadamu ameniachia, nitazidi kusema tu na kutetea haki katika nchi yetu. Nitazidi kuitetea haki katika nchi yetu, maana tunapaswa kuwa na haki katika nchi yetu. Ni kweli kabisa tunakuwa tunasisitizwa sana kuwa na amani, lakini hivyo tunashindwa kuelewa kwamba ukitenda haki automatically amani inakuwepo. Na hata wanaosema kwamba tumetumwa, tumepewa pesa kwa ajili ya kuzungumza, sio kweli. Mie mtu hawezi kunipa pesa. Kwanza mtu hawezi kunihonga hela nikaisaliti nchi yangu. Haiwezekani. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Lakini tunapokuwa tunakosa haki katika nchi yetu, automatically ndicho kinacholeta ukosefu wa amani katika nchi yetu. Lakini kama tunatendewa haki, automatically amani inakuwepo tu, sio ya kusema muwe na amani. Hakikisheni kwamba mnasimama katika amani. Amani haiwezi kaja kama hakuna haki. Lakini kama tukitendewa haki, hata mtu akija kutushawishi kwamba vunjeni amani, hatuwezi kukubali. Lakini tunapokuwa tunakosa haki katika nchi miaka hadi miaka hadi miaka hadi miaka, kuna siku tu amani itakosekana tu, lazima. Kwa hiyo tusizungumzie jambo moja tu badala ya kuangalia kinachosababisha ni nini. Kwa hiyo tukitendewa haki, tukipata haki katika nchi yetu, amani inakuja yenyewe bila kuambiwa na mtu kwamba muwe na amani. Tutakuwa na amani, hata mtu akija kutushawishi hatutakubali. Kwa nini tukubali kuvunja amani katika nchi yetu? Hatuwezi. Lakini amani inavunjika pale ambapo haki inakosekana kwa kipindi kirefu. Watu wakitaka kudai haki, unakuta kwamba haki inakosekana, basi nafika mahali wanachoka na uvunjifu wa amani unajitokeza. Kwa hiyo mimi nasema hakuna mtu anayeweza kutughilibu. Kwa miaka yote hiyo, kweli miaka 60 tumekaa katika haki.
Sio kwamba hakukuwa na matatizo, tulikuwa na matatizo mbalimbali, lakini yalikuwa yanatatulika. Mengine unaona kabisa hayatatuliki, lakini unakuta kwamba hata zile kauli au lugha kutoka kwa wakubwa wetu zinakuwa ni lugha za kuridhisha, sio lugha za kukebehi, lugha za kutufanya kama sisi ni takataka. Mimi nakumbuka, unajua tusiwe tunasahau. Kuna kipindi wakati tunanungunika kwamba hizi tozo zimezidi kwenye miamala, mara tutozwe kwenye miamala, mara tutozwe hiki, mara tutozwe hiki. Tuliambiwa kama hatutaki twende Burundi, tuondoke tuhamie Burundi. Ile kauli haikuwa nzuri. Viongozi wetu muangalie sana kauli mnazokuwa mnatusemesha. Sisi sio takataka. Kila mtu anao uwezo wa kusema, lakini unaposema kauli nzuri inapoza mambo. Unapoleta kauli mbaya inatibua. Kauli mbaya huwa inatibua. Tuhamie Burundi. Sisi Mungu alipotumba alituumba tukiwa Watanzania, hatukuumbwa ili tuende Burundi. Kwa hiyo kama mambo yanafanyika katika nchi yetu na tunapokuwa tunazungumza, ni kama mkuu wa mkoa alivyowahi kusema juu ya mwanamke mmoja aliyekuwa mjamzito na hana pesa. Akaambia kama huna pesa nenda kamwambie mmeo anunue mkasi akuzalishe. Sasa kauli gani hizi? Kwani kodi hazitoshi? Mimi nakumbuka, mimi mtu anaweza, wengi wanafikiri mimi niko Chadema. Mimi siko Chadema na sina chama wala siko CCM. Mimi nilikuwa na kadi ya TANU na CCM ilivyoanza mwaka 1977 nikarudisha kadi ya TANU. Sikujiunga na CCM mpaka leo. Sikujiunga na CCM mpaka leo. Wakati huo ilikuwa ni kipindi cha Nyerere, alikuwa ndio rais. Sikujiunga na CCM mpaka leo, sina kadi ya chama kiwacho chochote. Na mimi kama mimi huwa sioni kwamba chama ni tatizo, kwa sababu chama ni kama kigoda tu umekiweka hapo, kina makosa gani? Hakina makosa. Tunaochafua chama ni sisi wanadamu au sisi wanachama ndio tunachafua chama. Utakuta mara vijembe, mara hivi, mara hivi. Sisi ndio tunaharibu vyama. Kwa hiyo mimi sioni kama chama chochote kina matatizo, ila sisi wanachama ndio tunaoleta kauli mbaya, tunaoleta uchochezi, tunaofanya chama kichukiwe. Nakumbuka kipindi cha Kikwete, kama sio Magufuli kukiokoa Chama cha Mapinduzi, chama kilikuwa kinaenda kufia mikononi mwa Kikwete. Hakuna mtu aliyekuwa anataka chama, hata mimi mwenyewe nilikuwa sikitaki. Na hata watu walikuwa wakivaa nguo za kijani wanapigwa mitaani. Lakini Magufuli alivyokuja alihakikisha kwamba anarekebisha. Kwanza alikuwa ni mnyenyekevu, kauli zilikuwa nzuri. Kauli zilikuwa nzuri. Sasa unapomsemesha mtu kwa kauli nzuri, anakuwa anakuelewa. Yeyote atakayetusemesha kwa kauli nzuri, sisi tutaelewa tu. Sisi ni Watanzania, ni wapole na ni waelewa. Kwa hiyo ninamshukuru Mungu kama viongozi wetu watajua namna ya kuongea na wananchi wao, sio kuleta kauli kama vile sisi ni takataka. Sisi sio takataka bwana, sisi ni wanadamu kama nyinyi tu. Kuwa kiongozi haina maana kwamba wewe uko juu sana kuliko watu wengine, hapana. Sasa utakuwa unamuongoza nani? Usipokuwa na kauli nzuri utakuwa unamuongoza nani? Au ukimwona kila mtu hafai, sasa utamuongoza nani? Umekuwa kiongozi kwa sababu unao watu unaowaongoza. Na sisi sana sana tunataka haki. Tunataka haki katika nchi yetu. Mimi huwa natamani sana kiongozi wangu aheshimiwe. Huwa natamani sana, lakini nafikiri mnapokuwa katika hali za kupata uongozi mnajiona kama vile nyinyi ni miungu watu. Kwa mfano juzi juzi nimeona clip Mama Samia anamsimamisha mtoto wake Wanu, Anasema hebu simama wakuone. Akasimama, akasema geukia na upande mwingine wakuone. Alafu anasema amefanana na nani? Kweli ndio utawala huo? Huo ndio utawala? Mtu yeyote mwenye akili hawezi kufanya kitu cha namna hiyo. Sasa na watu wakaanza kusema amefanana na, kwani akifanana na mtu kwani kuna nini? Kuna nini cha ziada? Yaani vitu vingine vinatia kichefuchefu. Kwa nini mnashindwa kujielewa viongozi wetu? Kwa nini mnashindwa kujielewa? Au mmechukua madaraka ili mpate kututabishia na watoto? Si basi kama ni hivyo mweke mashindano ya urembo kama mlivyoweka Miss Tanzania walivyo wembamba. Wekeni na matipwa tipwa nayo yapiganie umisi wa matipwa tipwa Tanzania. Lakini sio vitu vya kujisifia hivyo. Kiongozi anapaswa kuwa na maadili. Unaposema anafanana na nani ili iweje? Akishafanana na mtu ili iweje? Hata sisi tunafanana na wazazi wetu. Na sisi tulizaliwa na wazazi wetu na tunafanana na wazazi wetu. Lakini hicho sio kitu cha kujisifia. Kuwa kiongozi, mpaka nimekumbuka kuna kipindi alipomchagua Polepole kuwa balozi, alisema kwamba akajifunze diplomasia. Akakae chini ajifunze diplomasia kabla hajaenda kuwa balozi. Hata yeye anaweza tu akajifunza urais kupitia marais wengine wa nchi mbalimbali, hata waliomtangulia katika nchi yetu. Yaani tunajifunza, mimi siwezi kujivunia mtu anayekufa. Mimi nina watoto, siwezi kumjivunia mtoto wangu. Nimjivunie mtoto wangu anayekufa? Siwezi. Siwezi hata kidogo. Hakuna cha kujivunia hapo. Mtu unapochukua utawala, hakikisha unakuwa ni mtawala wa watu, unawatawala watu. Uwe na hekima, uwe na maarifa, uwe na busara katika kuongea. Sio na kama mnaongea vitu vya ajabu ajabu tu, kwamba simama wakuone, anamfanana nani? Akishamfanana nani ili iweje? Ili iweje? Hapana, sisi vitu kama hivi hatuvipendi. Tunataka mtu akichukua nafasi ya kutawala atawale kile kitu ambacho amegombea kwacho, na sio kutuletea vitu vituko vituko tu. Hapana, hivyo hapana. Naomba viongozi wetu mjirekebishe. Mkijirekebisha tutawapenda tu. Kwa nini tusiwapende? Kwa sababu Watanzania hawana hulka ya chuki. Hapana, hatuna hulka ya chuki, wala mtu hawezi kuja kutusukuma sukuma kwamba tuweze kuiharibu nchi yetu. Hatuwezi kukubali kirahisi. Lakini sasa unapoona kabisa uongozi uliopo unafanya vituko, hatupendi. Mtuheshimu kama tunavyowaheshimu. Tuheshimiane tu. Mtu kwa rais haina maana kwamba umezidi watu wote, hapana. Kumbuka wewe ni mtawala ambaye umepewa nafasi ya kuwaongoza watu. Lazima uwe na hekima, busara, maarifa ya namna ya kuongoza watu na namna ya kuzungumza na watu. Ukijua namna ya kuzungumza na watu, hakuna atakayekuchukia, hakuna atakayekuchukia. Tutakuheshimu tu. Lakini ukileta vituko, tutakudharau. Tena tutakudharau kweli kweli. Hatuwezi kutolerate upumbavu, hatuwezi. Hatuwezi. Kwamba angalieni, geuka huko, geuka huko. Angalia amefanana na nani? Unakuja kutuambia sisi amefanana na nani ili iweje? Ili iweje? Hiyo sio namna ya kutawala. Mfike mahali muwe na heshima kwa watu mnaowatawala. Muwe na adabu kwa watu mnaowatawala. Muwe na busara, muwe na hekima, muwe na maarifa katika utawala. Jifunzeni tu kwa watu mbalimbali. Angela Merkel alikuwa ni mwanamke, alitawala Ujerumani, lakini tuliweza kuona walimheshimu kiongozi wao. Nasi tunatamani kumheshimu kiongozi wetu, lakini sasa Anapoleta vitu ambavyo havina heshima, asitarajie. Neno la Mungu linasema heshima haimpasi mpumbavu. Ndivyo ambavyo neno la Mungu linasema. Nilizaliwa nikakuta Biblia ipo, na hilo neno liko kwenye Biblia, heshima haimpasi mpumbavu. Kwa hiyo hatuwezi kuletewa vitu ambavyo sio vya heshima alafu mtu atarajie tuheshimu. Hapana. Kwa hiyo mimi nimezungumza hayo machache na nimependa kushukuru kwa jinsi ambavyo mmenipambania, mmenipigania. Naamini kwamba hata Rais Samia ananipenda tu kwa sababu mimi nampenda. Unajua, usipopenda kumwambia mtu ukweli, mtu anayekupenda ni yule anayekuambia ukweli, sio anayekusema pembeni. Ukikosea na kusema pembeni. Mimi sipendi kumsema mtu pembeni. Napenda rais wangu awe na heshima, awe na adabu, aheshimike. Na ndio maana unakuta tunaongea kwa sababu kila mtu hawezi kumwona rais akamwambia, lakini hii mitandao inasaidia sana kwa sababu anapokuwa anasikiliza kwenye mitandao kuna vitu anaokota okota ndani yake, anajua hili ni sawa, hili sio sawa. Kwa hiyo anapata kujifunza. Anapata kujifunza kwamba kumbe hiki nilisema hakikuwa sawa, hiki hakikuwa sawa, hiki ni sawa, hiki ni sawa, kwa sababu chochote kilicho sawa ataona kabisa wananchi tunakifurahia. Mimi napenda kuwashukuru wote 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 Watanzania wote. Lakini pia kuna kitu kinanishangaza. Unajua, ukisema neno Tanzania manake
Wa kwenda kujitibia, lakini bado hali yake sio sawa. Na unajua tena miaka imeenda, lakini kikawaida tena ukiwa kwenye social media lazima vijana nao waonyeshe upendo wako. Kwa mfano, mara nyingi mmeona wakati akikamatwa Mwandambo, vijana wanavyochanganyikiwa, wanavyopigania katika social media, kila sehemu wanaposti kwa nini sijui nini hivi, mambo yanakuwa mengi. Unajua katika social media ndo watu mnakutana kama mababa na makaka na wadada, licha mnatoka sehemu tofauti tofauti, lakini mkikutana hapa kwenye social media mnaungana kama familia, ili kila mmoja anamuonea mwenzake uchungu akiona amepatwa na shida yoyote. So bibi baada ya kusemekana anaumwa, vijana walijitahidi, walifanya mchango wao, iwe mkubwa iwe mdogo, lakini najua umemfikia, na leo ndio ilikuwa siku yake kabisa ya kuongelea kuhusu, na tumefurahi sana. Unajua ni mtu mzima, ni kama mama yetu, ni kama bibi yetu. Akijitokeza na akiwa ana support sehemu fulani, mnakuwa mnajisikia faraja kabisa, mnaona kama kweli watu wazima wetu tena wengine ambao wanaojielewa wanajua sisi tunafanya kazi gani. Ni jambo nzuri sana kwa vijana kujisikia na furaha wakiona wazee kama hawa ndo wanaongea, wanaambia bwana fanyini hivi hivi ndo vizuri. Sasa hivi mimi naweza nikasema nimemwona mzee Warioba, nimemwona huyu bibi, na kuna wengine wanasemekana licha sijaona, lakini niko na hawa wawili sasa hivi, niko na huyu bibi na mzee Warioba ambao nimewaona kwa sasa hivi, lakini wanasemekana wako wengi sana ambao wanashauri vijana Gen Z jinsi watakavyofanya kwenye maisha yao, jinsi watakavyojiendeleza na serikali inavyofanya kama sio sahihi. So ni mambo mengi sana. Bwana, nawashukuru sana guys. Kama hujawahi kusubscribe kwenye account yetu na ni mgeni, ila account kubwa kwanza imeenda, ila account kubwa imeenda kuanzia sasa hivi tunaanza kutumia hii account. So guys, usisahau kusubscribe na waomba sana usisahau kusubscribe ili uwe miongoni mwetu. See you next video guys. Bye bye.